Nasema asante kwa sababu Mungu ni mwema. Tutasoma neno la Mungu kidogo kuhusu dharau. Sawa?
Ndiyo.
Kuhusu dharau, kuna watu wengi wanadharau na dharau si nzuri. Tunaangalia katika kitabu cha Mezali 14 mstari wa 21. Mezali 14 21, 21. Biblia inasema hivi: amdharau mwenzake amefanya dhambi, bali amhurumiaye masikini ana heri.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anayemdharau mtu, anayemdharau mwenzako mdada, kwa sababu mwenzako ni masikini, unafanya dhambi. Unayemdharau mwenzako juu wewe ni mrembo mweupe, unavaa nguo inakubali, unakenzako kamegonda gonda na mdharau, umefanya nini? Umefanya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Na watu wengi, wadada wengi wako hivi.
Amen.
Katika mimi ndaongelea mambo kama ngapi? Hiki kitabu cha Mezali kiliandikwa na Solomon. Watu wenyewe walidharau sana. Solomon alikuwa wa kwanza. Solomon alioa wanawake ngapi? Wanawake 700.
1900.
Alikuwa na masuria. Ukisikia masuria ni wale wabindi tu unatembea nao, wanakaa tu hapo, unakuwa unatembea nao kama vile vijakazi vyako vinakuja kupangia chakula, wanakuwa wake zako, hawatatoka tena pale. Walikuwa 300, wanawake 700.
300. 700.
Na wasuria wale wabindi wale wanawake tu wenyewe hawajulikani, maana yake anabeba beba tu 300. Ndio walikuwa na wanawake ngapi? Ndio wote na wote 700 na 300 ni ngapi?
1000.
1000. Maana Kiswahili ni 1000.
Ndiyo.
Kifaransa ni ngapi?
Mile.
Haiko sawa.
Mile. Ni mile.
Kwa sababu alikuwa tuseme sasa mara saba ni ngapi?
700
Sasa weka sasa tena hii nyingine hii tuwasa.
na 300.
Ndio wanawake alikuwa nao. Maana alikuwa na madharau. Uniambie kama mtu kamoja kawe na hao wanawake wote. Na wao wanawake walikuwa ni wajinga. Uniambie mkiwa 1000.
100.
Sasa hiyo 1000 siku gani watalalaka mwako? Sasa ndo tuko tunataka tuambie watu.
Mm.
Wewe unadharau, unaona mtu ana pesa. Walikuwa wanampenda kwa sababu wanasema dunia yote alikuwa mtu wa milionea wa pesa nyingi.
Mm.
Manake alikuwa na pesa, wewe peko na changanyiko unasema ndajipeleka tu.
Mm.
So, utajipeleka utakula wapi? Utakula ndio. Bali kwambia alikuwa anachinja mang'ombe 5,000 kwa siku moja. Kwake. Bubu kondoo usiseme. Sasa wewe uende kule tu, lakini hautapataka mwanaume. Ndio kazi ya wadada. Unapoona mtu ni tajiri na kudanganya, ndakuoa, ana watoto wake na mke wake. Zile mali za watoto wake na mke wake. Acha kudharau kale kanzako kama maskini unaona, ndio kakukale. Ndio anatuambia unapodharau unafanya nini? Dhambi. Hao watu nao wanakuwa watajiri hao, nao walianza na maisha ya chini. Mimi sasa uliona kana mimi bibi, Kenya kana mali. Haujui maisha ya yule kijana kesho. Ungeenda uliza wenyewe wako na mali walianziaka wapi? Walikuwa je? Mimi napenda kuuliza watu sana matajiri. Mlikuwa je? Ananiambia tulianziaka hivi, tulibeba mkaa, tukaenda tukashinda sokoni, leta maharagi, tukapimiana, tukapata simu akatuinua. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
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 Sasa wewe unapopenda penda, unajua unaona ni mtu ana hela zake, unaanza penda, utapotea. Sasa hujui kama ule uliyemdharau ndo alikuwa wako. Lakini kwa sababu ni masikini, ukamdharau. Kumbe ule mngeanzisha maisha naye mkaenda vizuri. Usiwe unapenda mwanaume mwenye ana pesa, mwenye Mungu akuchagulia. Ukienda wale wana atakwambia tulianza kana hizi pesa. Unajua ni sumbuka namna gani? Unaanza zitumia tu. Unatumia, unajua zilitoka wapi? Ndio nakuwaka hivi. Lakini kama mlianza naye, akifanya fio na wewe fio, wewe anatafuta mume wa wewe. Tulilala hapo mimi na wewe. Nilibeba kichunga mgongoni na wewe ukabeba mfuko kichwani. Hakuna kukienda utanichezea hapa. Hizi pesa sitaki waharibu. Sana kama mnajuana.
Ndiyo.
Lakini ushashikutana nyumba ndio hitaji nishakajenga, wewe ni kuingia tu. Yeah.
Utalukula. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utakuwa unafanya kusema sema nyamaza, unajua faida ya mali wewe. Bandu, asema wewe unaharibisha kila kitu. Angalia Mungu unaharibisha. Unajua faida ya kutafuta. Bandugu, hata sijui faida ya kutafuta. Kana mimi siwezi. Nyamaza kimya, wewe unajua vilitoka wapi? Wewe sukule tu, juli vikuta. Maana hautakuwa na la kusema. Mtoto unashauria watoto wa kike, unapokaa uliza Mungu. Sasa ninyi wa kike ndio hamna muda wa kuomba. Hamna. Mafundisho ya wadada kusema ya paka au hauna muda. Wengine wako ndio wanawadanganya. Unaona ngali mtoto wa kike, usinakubali tu kukaa na hujaharibika. Kubali kwanza wakuharibishe ndio utakuwa dada mzuri. Pana kudanganya. Kitu cha kwanza mwanaume anauwaka kwanza ubikira wako. Mwanaume basi kudanganya, mimi sina haja ya ubikira nitakuwa watu, anakudanganya. Itakuwa nakuwa kidogo, akiongea kidogo nakwambia toka pale. Ule mwanaume wako mwenyewe alikujuaka wa kwanza, si ndio mume wako huyo. Sasa unaniambia hujali ubikira. Tena naweza niambia mume wangu mwenyewe ni wa kwanza. Ndio maana mwana mtoto wa kike, acha madharau. Pambana na ubikira wako, pambana na maisha yako ya kesho. Iko tofauti mtu mwenye ashakajua mwanaume na mwana mtoto mwenye hajajua mwanaume. Mwenye hajajua mwanaume anasinziaka. Lakini mtoto wa kike mwenye ashajua mwanaume halalaki. Mwenye ashajua. Anapita nakumbuka gisi walala naye kama juzi yake kama mwaka gani. Kitandani anaanza vuruguza vuruguza, anatupa kwanza shuka. Mwili nayo nina nini? Mungu naye analie. Wewe usitulie. Una ndo ile neno walitusomea ngapi?
Esther.
Haikuwa kitabu cha Esther, ilikuwa wimbo ulio bora kama ilikuwa 2 mstari wa ngapi?
Wimbo ulio bora. Sawa.
Mstari wa 7. Usiyachochee mapenzi. Kabila. Bana, tena wanatamka vizuri. Enyi wadada. Ndio Biblia inasema. Sisi tusome kwa sababu kulikuwa mmoja walikuwa hawakufika, hawakukua. Namna msikie namna hivyo imesema katika wimbo ulio bora mstari wake wa sura ya 2 mstari wake wa 7. Neno la Mungu lilionya kwa mfunguaji aliyefungua kitabu. Inasema hivi, 7 yake 2:7. Na wasii enyi binti ya Yerusalemu, kwa paa na kwa yala ya porini, msiyachochee mapenzi. Wewe ulalaki tena usiku, kasi unaandikia na message. Nakupenda, uko saa jua, unawaka kama mwezi. Hayakuwa wako. Atakuacha. Acha kumpamba usije karibisha. Mwanaume mwenyewe utapamba vile ashaleta mali kwenu. Na wengi wako wanazileta na zinarudi. Amkona dada mmoja wa Msira Mafanikio. Waliweka mali. Zilirudi. Ule dada yake ya kiongozi nani Elia. Dada yake ya Elia. Alikuwa mvulana alikuwa huku kama kimanga huku juu huku juu. Mali zimerudi. Kusema ujibu mahitaji, Mungu ajibu mahitaji yako. Pambana mpaka uone mwanaume anakufikisha ndani. Siku ya harusi kesho, nasema unakocha, unasema asante Yesu, maana ni wangu huyu, hata niponyoka tena. Mungu anakuwa shaweka mali. Kumbe huku kuna mwingine amemuvizia. Na acha nibebeshe mimba tu. Tena mwambia mimba ni yake. Kumbe amebeba mimba huku, sawa? Sasa ilishakuwa kubwa, anajiweka weka kwa yule mwanaume. Akilala ni moja naye. Niko na mimba yako. Niko na mchumba wangu, niko na mimba yangu ya wapi? Hapana, wewe usilale na mimi niko na mimba. Sasa wewe niache, niko na mchumba wangu. Niko na mimba yako, kama unibebi na kupeleka polisi. Ndio wadada wao. Wadada akisema nakupenda, nakubeba mwanaume bila kuangalia. Amen.
Amen.
Sasa wakati nyinyi mganganie mapenzi kuomba Mungu, mnayagangania kutumia maneno. Hata umpende mwanaume kama yakupenda hata kuoa. Inabidi mwanaume njoo akupende. Mimi nakupenda sana. Watu wanaambia vile kwa ndio mtoto wa mahali. Ungekuwa Mchina, ungekuwa Mchina, ungekuwa Mhindi. Mhindi anaoa, mwanamke ndo anatoa mahali. Ndakuoa wanagombana wawili, mimi ndo ndaoa huyo garso. Ndamuoa huyo garso, ndamuoa mvulana. Lakini sisi sasa kabila zetu, hauwezi kumwambia mvulana ndakuoa. Kwanza ni aibu.
Kwanza atakuwa na kudharau. Acha hangaike, atafute kwa jasho yake, alete kwenu. Kitaka kupiga yeye akumbuke zile pesa ulihangaika kunioa. Wewe nipige tu. Nikifariki hapo utatafuta tena zingine wapi pate mwingine. Anatulia. Unaona kwa wanaume wengi wanatesa wanawake kwa sababu hakushughulika. Hakuhangaika. Lakini akihangaika anatafuta pesa na mkausha. Tena kwetu watalomba nani 5,000 ya dola. Matuwa mile leta huku. Mimi sitakusemea wewe leta walinilea. Hapo niko naambia mvulana nitakusemea. Siku anakuwa mle ndani anaweza kata bei utakuwa. Utamsemea sawa. Unaenda kwa mamako, mama, mimi naona mume wangu hana kitu. Hata waambie baba, baba, mume wangu hana kitu. Bandugu wanakujaka, wanakaa kikao. Babako asemaki. Anaikala kwa anaanza kata bei. Baba iko kimya. Baba mimi naona kama sitaki vya mingi. Sasa baba fulani wewe nyamaza tu. Wako ni wa kusema hapa. Sisi ndio tunakusema. Sisi ni familia hapa. Tunakata bei pesa hizi. Kwa nini mnawasema wewe nyamaza? Huyu mtoto haendi wa bure huyu. Ni familia inaongea. Mseme mnadanganya ndakusemea kwenu. Ah ah. Unanielewa?
Ndiyo.
Ndio maana tunapenda mama mnakuja kusikia mafundisho, anapokuambia na kusema mbie bwana mimi sina la kusema. Wacha tuombe Mungu ndio akasema. Mimi na mimi sitakuwa. Bana tuweka nje, banafunga na kamlango. Sasa utamsemea wapi? Unakia sikia tu anaanza kutombokeana huko ndani. Mimi hatutakubali. Hizi pesa ni nyingi. Anasema, muache, mtoto wetu ni mrembo. Au utasimama katikati ya. Ndio maana msio mnadanganyana. Mwa mnaomba Mungu aingilie. Kuna dada mmoja siku zilizopita alikuwa mwimbaji. Mdogo yake akaolewa, yeye hajaolewa. Kaja kanitafuta. Mwenzetu ashakuwa na watoto wawili, mimi siyakuwa hata na mtoto. Sijaona wa bure simpati. Tukafanya mafungo, tunamwombea yule dada. Tukapanda kwenda kuomba na ule dada anaimba msoma mafanikio anaitwa Kipendo, leo ni mama. Tukaenda omba naye. Mungu akatuambia walimtia kitu hata ole wake. Walimfunika maki ukimuona, bavulana akimuona ni kizee cha miaka 100. Wewe unamuona ni dada, lakini kijana anapomuona kazee.
Mm.
Sasa tukaambia yule dada hivi. Na mnavyoonekana mbele ya hao wavulana, unaonekana mzee. Nifanye nini? Akasema sawa. Tukaomba, wakatuambia muombe, mfanye. Tulifanya tu ase mwende namna mko mnaomba na mko mnafanya hivi. Hiki kikatoka. Na tukaomba vile kikatoka. Mwenzetu anashuka tu barabarani kidogo, anakia nipigie. Mama, na mimi kuna mtu amenisimamisha. Mdogo wako Aisha zaa, ana watoto wawili, ndio mbona unashituka na wewe kusimamisha. Aone kama ilikuwa jaribu.
Mm.
Na tunapowaambia mzoee Mungu, unaweza tukawa tunawadanganya. Mfamilia kuna familia zimeoza.
Ndiyo.
Uko unaweza kuwa na familia yako, kumbe kuna mwingine hataki mama yako aweshe. Anataka tu mama yako apate aibu. Sasa unajiuliza mbona niko mrembo? Kwa nini wavulana huko wanakuja na wanarudi? Sasa kwa sababu wanadharau maombi. Tunadharau. Unajua ile neno kudharau ni lingi. Baba mama lipo, wanadharau waume wako. Kwenu wadada muko mnadharau watu wengine, mnadharau wenyewe watabawa, mnadharau na mwenzako, unadharau kazi ya Mungu, unadharau kutoa, unadharau. Tunaona mmoja tuko humu, wako nyumbani wanadharau kuja. Hili neno lingewasaidia, lakini njia madharau wanapoteza. Na mtu hatakiwi kudharau. Muone kazi tunazozifanya sisi ndio zinatusaidia. Ule dada alipokaa akaniambia sema, na mimi amenisemesha, akasema kama amekusemesha kisha kwa kitu hapo. Mpaka tuone wanaru anafika kwenu. Kesho asubuhi na mimi amenitumia nani mambi, yani mambega. Mumega na hivyo amenitumia. Au kama ilikuwa jaribu. Nikamwambia sawa, mpaka mimi nione anajitoa afike kwenu. Sisi huku tunaendelea kuomba. Na mwenyewe alimzindika iko anatoa na anasema kama hapa niliweza kata ule wako. Huku si tushaomba, yana habari. Ule baba akasema na mimi nafika kwao. Akasema utafika kwetu leo. Akasema sawa. Ule baba akasema mimi sina pesa. Nina pesa kidogo. Useme kwamba kanikubalia. Sasa nipia niambie kijana ana pesa kidogo. Kwenda kumwambia baba yake akasema hivi kama iko 3,000 ya dola sikubali. Sasa mtu alikuwa anakaa haolewi. Aisha pata kumuoa. Uende tena kuna 3,000 ya dola. Tunaona kwa wazazi nao wako na maneno mengine. Mwenzako anaanza sema balete zile kusudi zitokee. Na uko tena kwa 3,000 ya dolari. Ule dada kaambia jaribu tena ya baba yangu. Anakuwa tena kwa hizo pesa zote. Huyu mwanaume atanikimbia. Nikamwambia hakuna kitachoshindikana mbele za Mungu. Mbingu uko hapa. Mungu uko nayo kijana niko naye.
Mungu akasema niko na ndoo wake huyu. Lakini kutatokea matajiri wengine hawa wawili.
Wawili.
Akibakubali kule wataenda kumfukuza, ataishi bila mwanaume. Huyu masikini ndoo wake. Nikakimbia, nikaambia huyo dada. Mungu akaniambia unaambia huyu dada unakosea, ambia rafiki yake ya huyu dada. Si unakuwa na marafiki?
Ndio.
Unakuwa uko hapa lakini uko na dada rafiki yako ashikaolewa. Wewe ndio ambie huyu mwenye ashaolewa ndio anakuwa karibu yake. Atapitia kwa huyu. Kaambia wewe, Mungu anasema huyu mwenye anakuja. Ukimkubali huyu dada akaacha huyu mchumba wake, mtaonana na Mungu. Kwa sababu huyu kijana mwenye anakuja ndio wa Mungu. Hao wengine wawili hawako wa Mungu. Ataolewa na watahangaikaka, atatesekaka. Mimi na nao nikaenda nikakaa. Siku mbili hazikupita. Garson toka South Africa, kijana mmoja. Aseme yule dada ngali, mimi nampenda. Toka South, usikie kijana toka South Africa. Taolewa tena na mlima akakungo. Akawata nasema sawa. Ule dada akasikia, aseme ule rafiki yako anapitia ule ule. Ule rafiki yako. Sema ndio angali. Ule dada akakumbuka, ule mama muombaji alifika hapa. Alionyeshwa na Mungu. Baba usinipitie hapo. Pita unaenda moja kwa moja kwao. Na akafika kwao. Wakwao akasema, hapo niliambia na wakwao, nienda mbele ya baba yake na mama yake. Nikawaambia bandugu, huyu mwenye na huyu kijana maskini ndio wake. Lakini bakasema toka pale, na kale kama mama karecho pale na mgongo yake. Sisi tunachukua mali. Tuache mali tuende kwa maskini, haiwezekani. Mwingine na kai, bakasema na huyu naye tumkatale na yule tushamkata tunabeba huyu. Mtoto akasema mimi ule ule masikini, sitamkoroga Mungu. Asema shida utapataka, mtafuta huyo mama yako wale. Na akasema sitamkoroga Mungu. Akaanza alia, sasa hatutaki kulia kwako, tutachukua tu uolewe kwenye kuko pesa. Watu wanaangalia pesa, hawaangalia nani atakuoa.
Ndiyo.
Kweli huyo wa pesa na wake. Kuna wakati mtaoana, hamtaenda kuwa sawa.
Ndiyo.
Mtaoana hujui tabia yeye, mtaoana. Wewe si una vitambala vitambala. Yeye mnaona nataka awe anavala kwa umu. Anapenda upigilie suruali. Maana utoke mkishenzi mzuri mzuri. Sasa wewe hujui.
Kurudia
Ameyavula gani?
subuhi sana.
Sasa wewe uko nasema mimi hivi ni vyangu vya kiroho. Anakwambia mimi sitaki vya hivi. Kila mtu awe tajiri na wake. Kila mtu awe maskini na wake. Sasa wewe unavalaka kwa umu. Nenda ulewa na garson nakwambia usinivaleke vyangu. Mtasikilizana. Utamwambia unataka nizeekesha ningali wa chini chini bwana. Wewe baki hivyo hivyo, mimi naenda hivyo. Nakuwa navala kwa umu, ndaacha muwazi. Bako vile.
Ndiyo.
Baba mama alikuwa anatuambia bandugu mnitetee mimi mhubiri, lakini mke wangu tuambie bwana ulienda kachagua. Haukuona bahaja yako. Haukuwa barabarani, si ulikuwa sokoni. Mtu kwenda tongoza unaangalia huyu ndio wa kwanza. Sasa huyu binti mwenyewe ni vibale vya huyu. Unamweka unakuwa wewe pastor wewe ndio muoe. Unaleta nzambi.
Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Mvulana mlokoli kijana. Sasa wewe unaenda olewa naye. Kisha unaanza mbala kwa vile unatafuta miali. Mwambie bwana tuendane namna ninavyovala mimi hatutaendana. Mimi nakupenda, utanipenda na hivi hivi. Au utaenda nitomokana kwa navala hivi. Kwa baba yako kwa fuleru hivi hivi. Yuba fuleru anakuwaka nini?
Ndiyo.
Navala suruali na mtoto mka mwana wangu makazi wangu na kwa maneno. Sasa mwa mnaongea na wavulana vizuri mili mtije mkaribu kule. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Niko kuswali kutokudharau mambo ya Mungu. Ule dada bakafika muda wa kuomba, niko wapi? Nilikuwa niko Uganda. Anambia mama leo wako kwenye kikao wanataka tawei. Lakini baba yangu ana sauti yake kwa anatomboka tu sema pesa ndogo. Nikamwambia Mungu Baba sasa uko wapi? Sio ndio ulisema mtoto anamtoa kwa kile kitu. Nataka mpa mwanaume. Na huyu baba anaongea sana. Anasema mali ni ndogo. Mimi nikapenda napelekwa mbele ya ule baba. Mbele yake bakaniambia angalia nyoke na mwingie. Shetani ule ule mwenye alikuwa anafunga mtoto siolewe. Anaingia mbaba yake awe mkali asichukue ile mali. Mungu akaniambia kata kwanza hii nyoke katike toke mwa baba. Ule mchao washaingia mwa baba awe mkali tu, huyu mtoto wake asiolewe. Unaona mwanamke anakuwa mkali, anaweza kama ni mkali kwake. Kumbe iko tena yeye. Unaweza kumtukana baba yako. Baba mbaya, hii ndaenda tu mbaya. Ndaenda tu mbaya komi. Unakomoa baba yako, unakomoa Mungu. Shetani anacheka. Uliweza tuliingia mka baba yake, kaka vivuruga. Na mtoto anamchukia. Usichukie baba yako, nenda ombe. Muangalie baba huyu. Haiko tena Mungu yuko ndani yake. Nende nimwambie pepo iko ndani yake, akubali niolewe. Ndio kuku niko naomba na kemea na kaona kile kipepo kinaondoka, ile nyoka inatoka. Kidogo napiga simu, mama amekubali.
Akasema ndio Mungu. Nikamwambia ungedharau uko unatafuta Mungu ungali binti, ungeishi kwenu. Wake bakaolewa. Hivi walitokaka bako mwa hii nchi hapa, abako mwa nchi ya Kongo. Bakatokaka bakaenda na mume wao. Katika maisha mtu anapaswa kuangalia. Nisidharau, nitafute Mungu. Msio mnalala mnaamuka mnavaa tu mnaenda. Haujui maisha yako yanapimwa namna gani. Tuna mafamilia zimeoza. Familia zingine hazitaki huyu ainuke. Zinataka huyu agandamizwe tu. Naye akome. Kuna mtu unaweza kuwa mtoto wa kike, kumbe ni baraka ya wazazi. Kule kuolewa kwako vizuri, Mungu kule atakuinua, unakuwa baraka ya wazazi wako. Kuna mwingine ndio anakuwaka tegemeo wazazi. Maana akigusa pesa anazilinda vizuri. Tunaona kama kuna nyota. Kuna mwingine yeye dada na babake anamwambia kaa humu, wewe unafanya biashara, pesa zote namaliza. Kuna mwingine kaa humu, wewe unaenda zile pesa unazibeba vizuri. Ni nyota ya wazazi. Na kwa nyota aenda babako hata kuacha. Hata umeolewa mwanangu, ukuje utumike humu. Utakuwa mtoto kipendwa, unaanza kusikilia wivu. Angalia, huyu ndio anapenda mimi nyota yangu. Nikibana pesa na ndatumika na nikiwa kwangu. Jina la Bwana barikiwe.
Amena.
Usidharau kile kitu Mungu anafanya kwako. Kile Mungu anafanya kwako ndio kitakuinua kuliko wenzako. Unakutana mtu anakuwa na watoto 10. Lakini watoto wengine hawajui siri ya baba. Mwanangu, wewe mtoto wako mpendwa, na kuwaka hivi na hivi. Pesa nawekaka mkono. Baba mingi leo anaweza kuanza pesa zingine zingine hazijulikani. Lakini ukimpenda sana baba, hata wanavuruganaka na mama yako, penda baba. Hata wanagombanaka, wewe mpende babangu, babangu yakula babangu. Hata kuna kwambia kila kitu na kila siku utakuwa unajua. Pesa utakuwa unapata. Ndio siri ya kuwaka mtoto wa kike. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Amen.
Amen.
Inasaidiaka sana kusema ujue muongozo wako ni uko wapi. Hata unaona babako na mama yako wanagombana, usiingililie. Juu ukiingililia babako atakulani na mama yako. Mama kibaba kikulaani, baba hata mama hataweza kutoa laana. Wewe baache babebane. Kwenye walikutana naka ukujuaka. Unaelewana? Baache babane useme. Huyo baba yako sema, bwana, mimi usiniambie habari ya baba. Kwenye mlikutana naka na babangu sikujuaka. Wewe mwenyewe ulikuwa sokoni ukachagua. Beba mzigo wako mama yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi wewe wanawaingiza vya wazazi kwa sababu ni laana. Juu utakapokuwa ukisema baba nakukuta unamuongelelea. Yeah. We mtoto ushaanza nidharau. Utaona bila kuna kuningia maneno huwezi kubarikiwa. Unakutana baba yako nakuta mnasema na wewe unaanza nikalia na kama mama yako, utaona. Mama na wewe na unapata laana. Sasa uko na huyu analeta baba, usinioshishi na mke wako. Mimi nilikuwa niko mbinguni, mkaanza kuchumbiana. Mimi na sijui wenyewe ilikuwa wakanitupa mtumbuleni. Mnakia niza. Ninajua vyenu. Wewe na mapepo zenu jamani mswa. Mimi kazi yangu niende kwa kazi yangu ama kwa masomo yangu ama nifanye vyangu kazi yenu. Mpigane huko huko. Tutakuwa napigana na wafungia mlango hivi. Natoka. Ndio maana kumuwaka wazazi. Wazazi wakisikia vile nasema huyu mtoto huyu.
Wakiona unafunga wezi ingilia.
Hawata nafunga. Naenda lamkia banjirani eh. Wale wazazi wangu watawana humu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Kwa sababu Biblia inasema mtoto mmoja niko hapa hapo mwa milima yetu. Naye alikosaka mwanaume juu ya hiyo jambo. Napenda kuwashauri kwa sababu nyinyi mko, sisi tuko hapa, kila mtu ana wazazi wenyewe akili zimeparangana, maana zinayayuka. Na kuna mwingine wazazi wake ni wazuri, kuna mwingine anasema ningezaliwa kama basi nyumba fulani. Mimi mbona wazazi wangu hawaeleweki? Mbona mimi? Mungu aliona kanyo jaribu yako. Pambana na wazazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Mungu aliona vile. Huyo dada akaja akaniambia nishapata diploma, niko vizuri, mrembo, mrefu kuliko hata nyinyi, mrefu mzuri. Lakini mama, sijawahi tongozea kuambia tu jambo barabarani. Kwa hiyo uangalie sura yangu tu na urefu wangu na umbile langu na nilivyo. Nikamwambia kuna nini? Nauliza Mungu jambo gani lilitokea? Mungu ananiambia alipiga mama yake kofi. Alimpiga kofi ilikuwaje? Wewe Mungu, mtoto anapiga mama yake kofi. Asema wewe muulize tu. Na alipompiga kofi na mama yake akapita na fariki akamwacha kwenye mto, akaacha mtoto kwenye laana. Na huyo mtoto hata pataka mchumba. Sasa nikamwambia Mungu itakuwaje? Akasema hivi, wewe muulize kama vile niko nakwambia utakuta ni kweli. Asubuhi akaja, mama uliniombea kwa nini mimi sipate mchumba? Nikamwambia wewe ulipiga kama mama yako kofi? Akapita na anza lia. Juu mama yake alikuwa ashafariki. Akaanza lia, ni kweli.
Sasa ukaanzaanzaje kupiga mama kofi? Ase mama alichukua fimbo akaanza nipiga. Na kule kunipiga nikasikia ninaumizwa. Maki mwili wangu inaluma, nikafuta namrudishia hivyo tu. Mtoto akalaaniwa. Nikaanza lia mbele za Mungu, nifanye nini Mungu? Huyu mtoto ataishi hivi hivi. Laana usiitoe. Mzazi ashafariki, nani atamhurumia tena? Mtoto ananiambia ninalia. Mungu akaniambia hivi, mchukue kama mtoto wako. Apige magoti akiri mbele yako. Wewe ndio umuombee kama vile mama. Kisha atapata mtu. Nikawa vile vile. Akalia, akaomba msamaha, nikamwombea kama vile mama. Kesho yake asubuhi kukakuja mara mbili. Mjumba akafika. Na Mungu akaniambia watakuja mjumba atakuja wako watatu na mwao watatu mmoja ndio atamuoa. Na wakaja wako watatu. Akaniambia mtakuwa wanaume wawili na mmoja atakuwa hajaoa ndio mume wake. Na wakaja vile vile. Wakamtilia mali akaolewa. Ahangejua. Ndio maana nawaambia hivi na washauri. Hata wazazi wako wanakuvuruga je, sio na wajibu. Bana bebana na mambo yao, waambie bandugu, ninyi mnataka mtuweke kwenye vita vyenu. Na tunapoingilia katika vita vyenu, tukiingia kwako mama, huyu atatoa maneno mabaya. Tukiingia kwako baba, mama tuna kumbe nyinyi mwe mnabebana mwenyewe, msio mnatuweka kwenye majaribu. Hata unaona bandugu yako, baloko yako, wanataka kuingilia, msio mnaingilia. Hizi ni laana hawa wazazi wetu wataka tuleta. Wengine wazazi kishakuwa na watoto wakubwa hawasemaki. Wanaambia semea mnyumba huko huko. Bana bebana, lakini wazazi wetu wamoja baba Bembe, Bakifulero, baba Nyindu, Barega. Hizi kabila zingine Afrika. Hizi nchi za Afrika wazazi hata mshakuwa na wapindi wakubwa wa kuolewa. Wewe usikiaki mwanamke gani? Huku unapanda mbegu mbaya mbato. Ninyi kazi yenu kuambia wazazi tushakuwa wakubwa. Mwe mnajiweka sana nafasi yenu kama mnabebana, bebeni ndani. Mtokia kama tunaanza sikia wivu. Utatukana mama, utasikia wivu. Wewe baba, mama atakutukana utasikia mbaya. Mnakuwa washauri. Mtoto anapaswa kuwa mshauri wa baba yake. Ukipata hiyo nafasi, Mungu atakupa zawadi. Juu mtoto ndio anajengaka ndoa ya baba na mama. Mama, hata hivyo huyu ni mume wako tu. Mkisema mwachane kwa wakati hivi, sasa si mnatuaibisha. Atakuwa sema utenda huyo mtoto wa kike, mama yake aliachikaka, mama yake alitokaka mndoa. Hawa vipindi wa vile. Mkuu wanaangalia kama mama yake alivumiliaka vitu ngapi. Wewe ndio wewe Mungu. Mama yake ya huyo mama wa mtoto alivumiliaka magumu, huyu mtoto naye atakuwa mvumilivu. Mama yake alitoka, yeye atakuwa vile vile mama yake alitoka akaenda kwa malaya. Ndio maana mnabidi kuwa mnaombea wazazi wenu, unajiombea, unaambia Mungu familia yetu usitenganishe, uendelee kuijenga. Hata baba ni mkaidi, hata sisi tuna maskini, endelea kutusaidia. Ndio usidharau niko na kushauri. Itasaidia familia yako. Na kisu siku utaolewaka na wewe utapambanaka. Mtu aolewake tunaolewa, unaolewa unajua naolewa, kuna kitu naenda pambana nayo. Na mtu akisema unatoka, unasema na kwetu sifiki. Nitapigana, nifanye mapenzi yote, nikae na ndoa yangu. Hata mwanaume anaoa, nitakuwa naacha anatongoza huko, akirudi naambia wewe ni mume wangu tu. Huko unapoenda tongoza, wewe ni wangu tu. Tumefanya harusi mchana kutoka. Watu wameona. Akisikia vile anasema, mbona una wewe? Sitafanya wewe, unajua wewe ni wangu. Yesu wangu atakuwa anakufuatisha maombi. Ndio watu wa mingi wanafanya. Lakini sasa kama mko mnakaa kaa tu mnaamka, hamna mafundisho. Ungali unatafuta kusoma, wewe unakimbia tena kwa mapenzi, utaweza? Tukiuliza wasomi hapa, akina Tosha mmemaliza masomo, mnapigaka akili kusoma, tena unasikia tena kanaume kanacha kwambia, mimi leo nimekuacha. Na ushampenda. Huku tena huko unajifunza.
Upate zero.
Utavitupa. Ndio maana kama mtu anapambana na masomo, ambia kijana, kama unanipenda, kaa huko huko msomo. Kama unipendi, sawa. Kama unanipenda, tulia huko, usiniandikie message. Mimi huko napambana na masomo yangu. Unaweza kuambia tutakuja kuoana, useme wacha nimalize masomo. Kumbe kule unaenda soma, kuna wako msomi.
Ndio.
Sasa huku ulienda ukamwambia nisubiri nimalize masomo, sheri kipenzi, tutakuja kuoana. Huku sana subiri. Huku unaenda kutana Mungu alikuwekea nani? Profi wa masomo. Tunaona kama uko juu.
Ndio.
Ushaahidi ule wa alipata diploma. Anakusubiri huku. Huku nakuta mkubwa. Mwenyewe watu wanaheshimu, nasema wewe dada nakupenda, nenda weka mali. Unaanza waza sasa, niende wapi? Kwa huyu Mungu wangu. Huyu anakwambia unanisubiri huko, usinikoroge.
Kipimo mtoto.
Huyu anakwambia nipende. Mimi nakupenda, nikuweke yako mali. Ndio Ndio maana unapoenda kusoma usimwambie kijana kusubiri. Kama wewe ni mwanafunzi, utasoma ujapata diploma yako, nenda soma. Usimwambie nisubiri, mimi naenda kwa masomo. Kama Mungu atapenda haya, kama utanisubiri, ukipata mwingine kaoe, mimi naenda soma. Huko hujui kama baraka ziko. Kama ni wako, atakuwa anaomba huko. Huko yobidi Mungu asipate mwanaume. Mungu kama ni wangu asipate mwanaume.
Ndiyo.
Amalize masomo yapata wajambo. Na kweli unamaliza unarudi, umerudi unamwambia weka sasa mwanaume. Alikuwa anaomba. Sawa?
Ndiyo.
Usidharau maneno niko nakwambia itakusaidia. Nyinyi mnapenda mapenzi sana, nyinyi mnapenda nitakuja baki hivi hivi. Mama nikaikae naye. Wanawake wanaanza jinga. Yaani nakwambia mwanamke anajinga. Hakuna mwanamke mwenyewe anajinga.
Hakuna.
Mwenyewe anajingaka ni ule dada kahaba. Kama mtoto anatulia anajingaka. Mungu anakuwaka na mpango na ule mtoto.
Ndiyo.
Kama unajinga maana yake uko unapita pita kwa wanaume, unaona kuongelea utaoa huyo, nishamjua. Utaoa huyo, yeye alioa na fulani. Ndio kama mtu anasimama. Lakini kama ulijituliza, hata ufikishe miaka 30 unaolewa. Kila mtu anakuwaka na wake, mwenye atamuoa. Mimi nilimuona dada mmoja, alikuwa tunaomba naye, iko anataka aolewe. Mungu anamwambia hivi, hautaolewa. Niache jua nini, anapata mwanaume. Yeye Mungu anaongea anamwambia hautaolewa. Utakuja kuolewa, bibi ya pastor atafariki utaolewa.
Eh, mwanangu.
Mtoto wa kike.
Nabya pasiteri angaliki.
Na bibi ya pastor iko mpaka ule dada akakuwa anasema nagonjwa mapepo. Huku Masangi. Yeye anapata mchumba anasema utakuja kunioa. Napenda.
Hapana bana.
Akilala nakwambia huyo haiko wako. Huyu mama alikuwa baba kiongozi wa maombi. Mkiwa kiongozi wa maombi ndamchukua. Huo ndio tukulea huyu kiongozi wako wa maombi. Tena kiongozi wake wa maombi. Huyu baba kwa na huyu mama kwa na dada kwa naogopa. Analia kani nimesazika. Mungu anambia hujasazika. Akafana nasi. Huyo baba alikuwa, huyo mama alikuwa na nzalo tatu. Akamwambia akifikisha nzalo 6 ndio atandambeba. Ndio akazala mtoto wa nne.
Mwanangu.
Waine.
Huyo binti mchumba akija tu Mungu atakuja na mpango. Tena hata tuma mjumbe, hata mwambia na kutumia mjumbe.
Aitange malaya. Sio.
Yeye peke na malaika anashuka. Balikwambia kanini? Utakuua. Balikwambia kanini? Balikwambia usiolewe. Sasa ule mwanaume ulishamwambia unampenda. Tulikwambia huyu unabaki nzalo ingine ya pili. Akazala watano. Na watu wanasema babake anamwambia wewe mtoto, wewe unagonjwa, mbona wavulana wako?
Atakuangalia.
Na ananyamaza akasema nini? Kiongozi anamwambia huyo huyo kiongozi wake, siolewe. Na ananyamaza tu. Hata mwambia Mungu anasema nikukuue. Siri za Mungu zinakuwa ziko. Unasikiaga watu wanasema baba mama waombe wanakuwa mapepo. Hawakuwagi wa mapepo. Unakuwa kuchunga siri za Mungu. Kisha kidogo akazala ule mtoto wa sita, na ndio mtoto alimbeba. Mtoto huyo wa sita wakati walimzika, kiongozi anakaa anatulia, analala. Mungu anamwambia ule baba muombaji ule pastor, nilikuwa kanamsubirisha ule mtoto wa sita juu yako. Ule na siri zako zote nilimwambia katangia mke wako huko mzalo wa tatu. Kama ule ndio atatunza hiyo huduma ulio nayo. Niliona saa za huyu zinafika, nilimwaidia, niliandika kata ndamchukua kwa mzalo sita. Nikaona huyo naye mlea ndio atalea hii huduma. Usianze angalia angalia tu nafisha leo, uanze angalia angalia kanisani ndaoa nani. Kule yuko pale juu yako. Akapita na kia akakaa, akaanza mwambia sasa hautaka wewe mwenyekiti wa maombi, kiongozi pasteri, hautaka bila kuoa, unaweza kutafuta sasa. Na ataanzia wapi? Nilikuwa najiuliza watu wataniwazia nini? Mtoto wangu wa imani, Mungu wangu, ndaanzia wapi? Huyu naye pastor sasa ataniambia ananipenda, ndafanya nini? Kwa sababu ni Mungu alienda kwa mchungaji, kaambia mchungaji, mimi baliniambia hivi huyu hapa, lakini sijui kama ana siri yangu.
Hakuna hakuna kukatala yaani.
Unamwita yule mtoto wa kike akasema ndio nina siri yake. Mungu aliniambia. Akaweka maana. Sasa kama unadharau dharau, hautaelewa, utaenda jitupa mumoto kila siku unatandikwa makofi, mangumi, mipasi na mwanaume. Mwanaume gani kupiga piga mke wake, amnunulie yake manguo, akukuaka wako.
Ndiyo.
Ulienda haraka, usubiri mapenzi ya Mungu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Msio mnakimbilia juu na wa mali nini nani. Wewe subiri Mungu tu. Kama Mungu asema ndakupa wa mali, ni wa mali. Kama Mungu asema ndakunyima wa mali, atakunyima wa mali. Mmoja aliolewa na alileta kijana mmoja mdogo mdogo akampenda. Ndipo mimi sasa ameenda kwa maisha pendana. Mungu ananiambia wewe ndio binti.
Mimi simtarajie kuolewa na Mwafrika, nitaolewa na mwanamume mwenye uko Ulaya. Nikamwambia dada, uko na mchumba huyu haiko wako, utaolewa na mwenye uko Ulaya. Ndamkuta wapi mama? Mimi wa hapa Uvira. Nikamwambia mimi sijui. Ananiambia huyu amemaliza masomo, lakini mwenyewe yuko Ulaya ndo wako. Sasa itakuwaje? Na mimi nikasema mimi sijui. Nikamwambia Mungu ananiambia ataolewa na huyu. Bakwabu kwanza anamwambia yeye anagonjwa kifafa, ni wa kuzimia zimia. Na ndo ataenda gonjwa ile ugonjwa akienda kwa huyu. Nikajiendea ule wa Ulaya alitokeaka. Na sikujua alitokeaka je, akaweka mali. Hivi ndio wako naye wa Amerika. Ndio wako naye kwa sasa. Sasa yeye angeenda na juu nishapata profesa maliza masomo atanioa. Kumbe Mungu yuko anamwandalia wa Ulaya Amerika. Mungu yuko tofauti. Sasa watoto wa kusema hivi, tafuta Mungu. Ingia Mungu hawaingii. Mungu mnaomba Mungu atawatengenezea njia. Wao waombe. Basi zoea watu wa Mungu, unakuwa unawapa kahitaji. Eba mimi siombaki lakini na mimi mnichukulie. Watakuwa naomba juu yako.
Ndio.
Amen.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wewe kudharau tu.
Amena.
Shuka panda la mka tembee, kudharau tu. Sawa. Takuja kuluona. Mungu abariki maneno yake.
Amen.